Kutoka fuo za Ziwa Viktoria hadi mbuga za wanyamapori na maeneo ya historia katika eneo hilo la ziwani, kuna kituo kipya cha runinga kwa asilimia 13 ya Wakenya wanaozungumza lugha ya Dholuo. Runinga ya Ramogi inaungana na zile za Citizen na Inooro pamoja na vituo 14 vya redio, viunzi vya Citizen Digital na Viusasa kwenye familia ya kampuni ya Royal Media. Runinga hii inatarajiwa kuendelea na tamaduni ya kampuni hii ya kukuletea vipindi na matangazo ya viwango vya kimataifa.
Ilianza kwa mbwembwe. Watangazaji na wanahabari wa runinga ya Ramogi wakiwasili jijini baada ya kutafuta taarifa kutoka maeneo tofauti, wakiwa tayari kuwajuza watazamaji wao. Wanawasili makao yao mapya katika kampuni ya Royal Media Services. Baada ya maandalizi ya miezi kadhaa kuwatafuta wanahabari, kujenga studio, kukusanya taarifa na kufanya mazoezi, hatimaye kuna mwanzo mpya katika familia ya kampuni ya Royal Media, yani runinga ya Ramogi.
Joluo nogo ngero moro ni thuru lo yieng'o. Jodongo bende nowacho ni piny kigero to mana gi mbaka.
To ei mbaka noero wabiro miyi thuolo kod teko mar penjo penjo to mana ka idwaro duoko makare.
Chakre Nyandwat nyaka Milambo, Ugwe nyaka Imbo.
Koa e tung' nam Lolwe nyaka e tung' nam Chumbi. Dhogoyo Sieko nyaka wuotho gik Migori.
Weche manyien, weche mag ohala gi pur manyasani, weche tuke, ngolo kod weche ngima dhano.
Wan gi geno ni kochakore kawuono wabiro wuotho kanyakla ka wakolonu weche.
The launch of Ramogi TV is a major milestone for Royal Media, and the launch is part of a long-term master plan, which includes the launch of several new TV stations and digital products. Part of our goal, which is within the wider strategy, is to celebrate Kenya's cultural diversity through multiple vernacular TV stations. So we are not stopping with Ramogi.
Tuna furaha nyingi sana leo kuanzisha Ramogi TV. Imekuwa ni stesheni wengi wameitarajia kwa muda na siku imefika. Tuna vipindi vya muziki, tuna vipindi vya injili, tuna vipindi vya watoto, tuna vipindi vya ukulima na tuna pia vipindi vya afya.
Ramogi TV itafuata mwendo ule ule ambao unatambulika katika umaarufu wa runinga ya Citizen, zikiwemo taarifa za kusisimua, makala tofauti, vipindi vinavyohusisha wananchi wa kawaida pamoja na burudani ya viwango vya juu.
Ni vizuri kusema kwamba Ramogi TV inapokuja ni kusema kwamba itafuata ule ule mtindo tunao hapa RMS wa kuangazia masuala muhimu ya jamii, masuala ya kisiasa, masuala ya kibiashara, masuala ya kitamaduni ambayo wananchi wanazingatia kila siku wanapoishi.
Jamii ya Wajaluo inaaminika kuwa walikuwa na babu wao alikuwa anaitwa Ramogi Ajwang. Ndio sababu kinyumbani tunajiita Nyikwa Ramogi, wajukuu wa Ramogi. Sasa Ramogi ni hiyo jina ya ukoo ya Wajaluo. Ndio sababu tumeita Ramogi FM na sasa tunazindua Ramogi TV.
Vipindi vya runinga ya Ramogi vinawalenga Wakenya tofauti, wakiwemo wananchi wa kawaida na hata viongozi wa kisiasa.
Anyalo wacho ni maeri chalo mana ka lek ni ochopo sama koro jothurwa bende nyalo neno kendo wacho weche moko ma ginere sano gi sano, nikech maeri en gima osekawo ndalo mang'eny. Mae en dongruok maber ahinya kendo aparo ni obiro miyo jothurwa thuolo mar loso ka gineno ng'ato nyalo wacho ni ah, ni ohangna wach.
Ma en gima omiya mor matamre gi nono. Kendo ing'e ni ndalo machon ne nitie jomoko mane ndiko gazete kaka Achieng' Oneko giri gi Dholuo. Ne nitie joma ne nigi redio mag Dholuo, to mago ne kalo koluwore gi teko ma piny owacho. Koro ma en gima wan go gi sunga, kendo ka wan e buche ma wantie to wanyalo loso gi dhowa.
Runinga ya Ramogi sasa inapatikana kwenye Signet, Kiunzi cha Citizen Digital, Viusasa na mitandao ya YouTube na Facebook.
We already have Citizen TV and Inooro TV, and these are the two most successful TV stations in Kenya already. So Ramogi will be no different. Ramogi will still be on the podium.
Jamila Mohamed, Runinga ya Citizen.